Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Leo mashallah tumetembea pande za Soweto ndani ndani hapa kijijini. Mimi naitwa Salim, wewe wanakuita nani?
Anaita Brian.
Brian. Alete hiyo swali ya leo ambayo uko nayo.
Tofauti ya Eid Fitri na Christmas.
Tofauti ya Idi na Christmas ni kwamba Idi ni halali ambayo imekubalika na Mungu, kwa sababu Idi tuna Idi wakati tumefunga Ramadhani. Baada ya kufunga Ramadhani watu ndio wana Idi, wanafanya ile Idi. Na cha ajabu hii Idi inapatikana mpaka kwa Biblia, lakini Christmas ni kitu watu wamefanya watu wameweka kitu ambacho hakiko, hakiexist.
Uko na mguu tatu.
Kwanza Christmas haiexist kwa Biblia wala haiexist kwa history yoyote. Hakuna mahali Christmas ina exist. Ni watu tu kwa mambo yao wanaweka, lakini Idi iko. Hebu angalia, muonyeshe Idi kwanza hapa 16:14. Na ukienda hata kwa kanisa, jaribu kuuliza mchungaji wapi Christmas katika vitabu, atakwambia piga magoti, umepagawa na pepo.
Kumbuka la Taurati 16:14 inasema
Oh baba kurinai, kwa sababu anajua akili yako imeanza kufanya kazi. Sawa eh? Christmas ni kitu hakuna. Sikiza
16:14,
16:14. Nataka aone vizuri.
nawe utafurahi
Nawe utafurahia.
katika idi yako,
Hebu angalia kama imeandikwa Idi. Nataka uangalie vizuri. Imeandikwa Idi. Tena inasema Idi ni furaha, unafurahia. Malizia.
wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako
Wewe na wanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako.
na Mlawi.
Tulia. So Idi unaambiwa ni sherehe ya kufurahia. 9:5 Hosea.
9 aya 5 mambo ya Hosea inasema ndio hiyo hiyo.
Kama sijakosea. Idi iko, lakini sasa Christmas takuonyesha Christmas hakuna mahali ina exist. Because 25th December sio siku ambayo alisaliwa Nabii Isa ibn Maryam. Hii ni uongo iliyotungwa na watu wakaweka uongo mkubwa sana. Angalia vizuri.
Hii ni kitabu cha Hosea, Hosea 9 aya ya 5 inasema, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
9:5. Mtafanya nini? Imeandikwa Idi.
Hapana.
Hebu angalia Idi, neno Idi.
Hii ndio hii imeandikwa.
I D
Hai.
Idi. Idi iko kwa vitabu kwa sababu ni sikukuu ambayo inasherekewa na watu, na wakati wa Idi hakuna uharamu uko pale, hakuna kunywa pombe. Ndio unaona watu wakisherekea hawana maafa mengi yanatokea wakati wa Idi. Lakini Christmas ikifika, kwa sababu ni kitu ambacho hakiko, ndio unaona kuna maafa mengi, ukunywaji wa pombe unakuwa mwingi, watu kupata ukimwi inakuwa iko hai, kwa sababu watu wakinywa pombe inachangia kufanya zinaa. Unapata mwanamke akinywa pombe, mwanaume akunywa pombe, kufanya zinaa inakuwa ni rahisi. Unaona? Na zinaa ndio inachangia hizi vitu kama ukimwi inakuja. Sasa sikiza, kile kitu ambacho kinapatikana ni kitu moja. Kile kitu kinapatikana ambao katika tarehe 25 Disemba, angalia, sio Yesu kuzaliwa, ni mambo mengine. 52 31.
52:31 mambo ni ya Yeremia inasema
Angalia mzuri hapo.
52:31, angalia.
52:31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Ilikuwa ni mwaka wa 37.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ilikuwa anahamishwa Yehoyakini, tena alikuwa ni mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Sikiza, ni mwezi wa 12, na mwezi wa 12 ndio Disemba.
Disemba.
Aya, sikiza nini kilitokea.
siku ya 25 ya mwezi,
Tena ilikuwa ni siku ya 25 ya mwezi ambao ni 25th ndio mnasherehekea. Sikiza nini kilitokea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Evil Merodaki Akafanyaje? Ala, kumbe 25th December ni mwizi alitolewa gereza,
Gerezani.
na wewe unaambiwa ni Yesu amefanyaje?
Alizaliwa.
Kwanza hakuna kitabu Qur'ani wala Biblia wala hakuna kitabu duniani ambao kimenukuu siku halisi ya kuzaliwa Nabii Isa ibn Maryam.
Hakuna kitabu kimenukuu siku halisi ya kuzaliwa Yesu mtoto wa Mariamu. Na ndio unaona ni makosa kusherekea kitu ya kuiga ambao hakina evidence. Ni makosa kwa sababu unapata dhambi badala ya kupata faida. Na kitu ukifanya unafaa upate ajiri, upate faida kutoka kwa Mungu. Kitu Mungu ameamrisha ndio unafaa ufanye. Sasa wewe kuenda kusema ati Yesu amezaliwa, hiyo ni kitu unadanganya watu kwa sababu hakiko. Katika vitabu hakuna evidence amezaliwa ati mwezi wa nini. Na Biblia inasemaje? Mimba imekuja nini? 1:26 kitabu cha Luka.
Hii mambo ni ya Luka 1:26 inasema. Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita, sikiza.
Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Jina Kwa mwanamwali.
Jina lake Nazareti. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Asante.
Wa mbari ya Daudi. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, ni ya namna gani?
salamu hii
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu.
Kwa nini?
Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu.
Ala, Mariamu ameambiwa mwezi wa sita atachukua nini?
Mimba.
Mwezi wa ngapi?
Sita.
Kama ni kuzaa, tukihesabu kama mimba imekaa miezi 9 kwa tumbo, atazaa mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Sasa sijui nani huyu alikuja na hii uongo ya kudefy watu ama kuwadanganya watu, akasema 25 December ndio Yesu amezaliwa. Conclusion ilikaliwa na nani? Alitoa wapi evidence? Kwa sababu binadamu hafai kufuata mambo ya kichwa ya watu, lazima ufuate evidence ambayo Mungu amepeana. That's why unaona saa hii, poleni sana lakini upande wa nini, kwa sababu makanisa mengi wameanza kukubali ushoga. Kanisa ya kwanza Anglican ambao ni ya Uingereza wamekubali ushoga, na isipokuwa kanisa tu ya Kenya peke yake Anglican walidifa kidogo, wakaanza kukataa kataa. Uingereza nzima wamesema kanisa yao ambao ni ya Anglican wanaruhusiwa kuozesha ndoa ya jinsia moja. Pope juzi amefukuza pope mwingine aliyesema wasifanye hii mambo ya jinsia moja, kwa sababu pope anasema kila mtu anakubaliwa. Sasa hata watu wa jinsia moja waletwe. Wakati Mungu anakataza mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, mwanaume kuoa mwanaume na mwanamke kuoa mwanamke. Lakini sisi tumeletewa kwa njia gani? Wamewaletea kwa njia ya imani bado, kwa sababu nyinyi mnaweza letewa kitu na msiquestion, kwa sababu nyinyi mnaamini mchungaji ndio ako above, akisema kitu ati alikuwa ameongea na Mungu usiku. Kwani yeye tu ndio anasikianga Mungu akiongea? Wewe hauna masikio ya kusikia?
Niko naye.
Na Mungu analalamika hawa wachungaji kwa sababu wao ndio wanapoteza vitu mingi sana. 56 Yeremia
50 aya ya 6 inasema.
Na ndio umeona tumeona Shakahola juzi Watu karibu 400 wamekufa hivyo hivyo bure bure. Hebu angalia Mungu anasema watu wangu,
Watu wangu. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza.
Si unaona? Sasa wewe hauna shida. Shida yako unapotezwa na ule kiongozi kwa sababu yeye amejichukulia special sana, atikuwa yeye peke yake ndio anaweza communicate na Mungu. Ati wewe sasa ili upate kucommunicate na Mungu lazima upitie kwake. Wakati Mungu akikuumba alikuwa anakujua ama hakukujua?
Alijua.
Wewe uliandika barua uzaliwe Kenya?
Hapana.
Si ni Mungu amejalia ukazaliwa? So Mungu anakujua na Mungu anajua mpaka siku utakaokufa ni wapi. Unanipata? Lakini katika Uislamu mambo ya Uislamu inaenda direct, hainanga kona kona. Lete Qur'ani hapa. Na wewe kwanza hata ulikuwa Muislamu. Yaani kila mwanadamu anazaliwa kuwa Muislamu. 30 30 Qur'an. 30 30 tumuonyeshe kitu hapa, hajaionyeshwa. Unajua hizi vitu mnaficha fichwa ni makosa sana.
Angalia hapa.
30 30 Qur'an.
30 ndio hii na 30 ya pili ndio hii. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo
umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Mungu anasema Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Hawajui.
Kwa sababu wewe ni mmoja huko unajua.
Huko unajua ulikuwa unashiriki ngani? Kanisa gani ulikuwa unashiriki wewe?
AIC.
AIC. African Inland Church, si ndio hiyo?
Eh.
Hiyo ni ya Kiafrika. Kali sana. Karibu sasa, swali lingine unaweza kuwa nayo, unaweza uliza. Manake sisi kama Waislamu kwanza tunaamini Mungu ni mmoja. Nyinyi mnaamini Mungu ni wangapi? Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Nyinyi mnaamini ni wawili au watatu au wangapi? Sisi Waislamu tunaamini ni mmoja. Na huyo Mungu tunasema hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake hana mtoto. Yeye ni muumbaji, hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na kila kiumbe kinafaa kumtegemea yeye, na yeye ndio analisha viumbe vyote na hafai kulishwa. Wewe unaamini vipi?
Mimi naamini pia Mungu ni mmoja.
Unaamini Mungu ni mmoja? Okay. Kama unaamini Mungu ni mmoja, sikiza habari 16 na hii aya huwa inanitoka sana 16:105. Hebu niangalilie Suratu Nahri
16:108 nafikiri.
Hebu niangalilie hapa, sikia sifa ya huyo Mungu mmoja. Ni 18:105 kama sijakosea.
18:105.
Nikikosa tuende katika nini, tumpe hizo sifa ya huyo Mungu.
Inasema hivi. Hapana, sio hii.
Niangalilie 112 anza moja.
112:1.
Anza moja.
Haya,
anasema anaamini Mungu ni mmoja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Unaona, hata Waislamu tunaambiwa tutangaze Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu.
Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote, Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
kwa kufanyaje?
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Huyu Mungu ambaye ni mmoja tunaamini hana mtoto.
Hana mtoto.
Na wewe Mkristo unaamini Mungu hana mtoto?
Wanasema ni Yesu ni mtoto wa Mungu.
Si wanasema, wewe unasemaje? Tuache kwanza ya watu wanaosema. Wewe unasemaje?
Hana mtoto.
Hana mtoto. Sasa si unaona wewe ni Mkristo ambao roho yako ni ya Uislamu, mwili tu ndio umeweka huko kwa Ukristo. Sasa wewe unafaa uende kwa msikiti. Kwa sababu wale wanaosema Mungu ana mtoto, Mungu anasemaje 18:4 Qur'an? Mungu hana mtoto, Mungu hazai, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Unanielewa eh? So Mungu hazai wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Unanipata vizuri eh? Sikiza habari.
Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwanza Qur'ani inawaonya wale wanaosema Mungu ana mtoto. Malisia.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili. Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Naam.
Ila wanajisemea tu.
Hii ni jambo ambalo watu wanajisemea tu, hawajui.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao. Hawasemi ila uongo tu.
Ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto ni uongo anasema, kwa sababu Mungu sio mwanadamu, Mungu hazai, Mungu anaumba. Maanake Mungu ana viumbe. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad kiumbe cha Mungu, Musa kiumbe cha Mungu, wewe na mimi ni viumbe wa Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu. Mungu hazai, anayezaa ni binadamu na wanyama. Umenielewa? So Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, yeye hana watoto, yeye ni muumbaji, sisi ni viumbe wa Mungu. Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Sasa kilichobaki ni nini ambao ingine una swali ya kuuliza?
Sina swali.
Una swali? Haya.
Umeweka wazi?
Umeweka wazi.
Umeweka wazi.
Haya.
Sasa tuingie hapa kwa kitu kanasumbua watu sana ambao kanani Muhammad unamjua?
Simjui mimi.
Ujui Muhammad? Wala hujai msikia?
Nasikianga ni mtume tu.
Unasikianga ni mtume tu. Sasa sikia, Muhammad ndio mtume wako pia. Qur'ani 21:108.
108.
Sikiza, Muhammad ndio ametumwa kwa ajili yako, kwa ajili ya kila mwanadamu. Sikiza habari hizo. Mimi najua hizo
21:108 inasema 107.
107. Nipigie fanusi yake.
Mitume walio angalia vizuri Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake Na taifa lake tu.
Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ala, kumbe Muhammad ametumwa kwa watu
wote.
Unamjua Yesu? Yesu alitumwa kwa watu gani? Yesu ni nani kwanza? Kabla ya kutumwa kwa watu gani? Yesu ni nani? Haujui Yesu na wewe ni Mkristo?
Hujui Yesu ni nani?
Sikiza Qur'ani inamtambua.
Wanasema ni mwana wa Mungu.
Hao wanaosema tumeambiwa ni uongo. Achana hao wanaosema. Wewe unasemaje?
Najua hivyo.
Unajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Sasa hiyo sio umeniambia ni azai.
Nimekueleza Mungu azai. Ni muujiza ilifanyikwa akapatikana. Sikiza, Yesu hajatumwa mpaka kwako. 61:6 Qur'an.
61 aya ya 6 inasema, angalia hapa. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Tena alikuwa anaongea na Wayahudi, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli,
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
na kutoa
katika Taurati kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ala, kumbe Yesu alipokuja kwa Wayahudi aliwaambia kuna mtume anayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. So Yesu alitabiri Muhammad anakuja nyuma yake kwa sababu yeye alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake, hakutumwa kwa Kikuyu, hakutumwa kwa Jaluo, hakutumwa kwa Kisii, hakutumwa kwa kabila ingine. Alitumwa kwa ajili ya kabila 12. So wewe ukimfuata unamfuata for your own risk, kwa sababu yeye hakutumwa kwako, ametumwa kwa wana wa Israeli. Aliyetumwa kwa ajili ya watu wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Sasa kama utakuwa na swali ya ziada Kakangu, swali yako leta tusikie swali.
utauliza. Nafasi yako.
Pumzika tu hapa tusikie maswali moja moja hapa.
Nafasi yako, pumzika tu. Vile inaulizwa.
Swali yangu mimi nilikuwa nauliza hivi.
Kwanza wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Na mimi wananiita Jackson Megwi.
Megwi, Swali yako leta.
Mimi nilikuwa nauliza hivi. Hapa kwa Biblia, kwa pale kwa Abrahamu tunaambiagwa kuna huyu mtoto, kuna Isaka na kuna Ishmaeli. Sasa mimi naona kama tuligawanishiwa hapo. Na sisi wote wale wako pande ya Yesu na Muhammad na sisi wote tuko pande ya Mungu. Lakini mimi naona kama hatupoteagi njia wote. Ni vile tu tuligawanyishwa, akaenda kwa Muhammad ama kwa huyu mwingine. Ni ukweli mwalimu ama ni aje?
Kwanza hapo ni uongo kwa sababu hakuna mahali tumegawanywa, kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu. Nabii Ibrahimu alayhi salam ni Muislamu.
Niko kwa muhadhara.
Watoto wake ni Waislamu.
Niko kwa muhadhara Sheikh.
Kwa sababu ni wanafuata Ibrahimu.
Saa moja moja hivi.
Naona eh? Na hiyo sauti inaingia kwa mic naambiwa. Unaona eh? Wanafuata nini? So watu wamekuja kupotea juzi, wakapotezwa katika njia ya haki. Kwa sababu Ibrahimu anawaagiza wanawe nini kwanza kwa Biblia 18:18 Mwanzo. Hakuna mahali waligawanya, hapana. Sikiza Ibrahimu aliwahusia nini wanawe? 18:18 Mwanzo.
18 18 mambo ni ya Mwanzo. Haya. Angalia babu.
18
18 18 Mwanzo. Haya. Ati watu waligawanywa. Waligawanyika wenyewe.
Waligawanyika wenyewe kupotezwa na watu ili wapate benefits zao. Angalia vizuri Mwanzo 18:18.
Inasema hivi 18:18.
Naam.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari.
Sikiza, Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena ni hodari. Huyu Ibrahimu Na katika yeye
Na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Kwa nini?
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe.
Sikiza, sio mwanawe, atawaamuru wanawe. Rudia hapo asikie Kiswahili.
Atawaamuru wanawe.
Sikiza, si atamwamuru mwanawe, atawaamuru wanawe wafanyeje?
Atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akatimiza Ibrahim ahadi zake.
Tumia. So Ibrahimu atawaamuru wanawe waishike njia ya
Mungu. Lakini hakuna mahali imesema Ibrahimu ni Muislamu hapo.
Asante. Hapa ni kwa Biblia.
Hapo ni kwa Biblia.
Haijasema. Wala hapa sijasema, imesema kwa Biblia. Qur'ani 2:130.
Angalia sasa Ibrahimu ni nani? Angalia Ibrahimu ni nani kwa Qur'ani. Qur'ani 2:130 inasema. Haya, angalia babu. Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Sikiza, ni nani atajitenga na mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam?
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Unasikia, yeyote anayejitenga na mila ya Ibrahimu ataichukia Uislamu. So ukijiunga na mila ya Ibrahimu unafuata Uislamu. Malizia.
Isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
isipokuwa Asanti.
Na kwa yakini, sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
na kwa yakini Tulia. So tunaambiwa ni nani ataichukia mila ya Nabii Ibrahimu akaichukia dini ya Uislamu?
Dini ya Kiislamu.
Sasa mila ya Nabii Ibrahimu ni dini gani? Ndio swali. 22:78 Qur'an.
22, angalia hapa 22.
Mila ya Nabii Ibrahimu dini gani sasa?
78 inasema, angalia hapa.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, huwezi kumtoa katika Uislamu.
Alikuwa Muislamu.
Angalia na macho yako, angalia hapa Megwe.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yani hajaweka mambo mazito katika dini ya Uislamu. Nayo dini hii ya Uislamu,
nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Allah.
Yeye Mwenyezi Mungu
kwanza. So tunaambiwa Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim.
Ibrahimu.
So Ibrahimu ni Muislamu?
Ni Muislamu.
Ya, na ndio nilikwambia kwa mujibu wa Qur'an, Ibrahimu Muislamu, Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu. Kwa sababu haiwezekani Mungu ni mmoja akaleta dini mbili tofauti duniani. Huyo Mungu atakuwa anatuconfuse. Mungu ameleta dini moja, lakini kwa ajili ya watu kupenda maisha na mambo yao kando kando, ndio wakakuja wakafungua dini zao za binadamu. Ndio mtu achukue sadaka yeye wakiwa na bibi yake.
Na hapo wanasema huyu kijana wa Ibrahimu huyu mkubwa
ambaye mkubwa ni Ismaili.
Ismaili alifukuzwa na Isaka kabaki.
Hapo utakuja ulete swali. Ngoja tumalize na utaleta swali.
Ndio ninashindwa ni ukweli ama ni uongo.
Asante. Kwa historia wanasema Ismaili walifukuzwa na walitoka na mamake wakapelekwa upande ya Maka. Kwanza Ismaili kuna wakati ilifika wakiwa na mamake kukawa na janga, hakuna maji. Akalia mtoto. Mamake Hagai akashindwa, mtoto nitamnywesha nini? Mtoto mahali alipokuwa kukatoboka kisima. Hiyo kisima hata saa hii ukienda Maka inaitwa maji ya Zamzam, iko pale Maka, kuonyeshana hawa watu walikuwa hapa. Na cha ajabu huyu Ismaili kabarikiwa. Nanielewa? Nakuja huko utauliza swali. Huyu Ismaili kabarikiwa na Mungu. Tena Mungu amesema huyu Ismaili nitamzidishia. Lete Biblia hapa 21
Anauliza
Mwanzo anza 17. Nataka umuonyeshe vizuri. Huyu utakuja swali yake. Nimalizane na huyu ya Israeli na Gaza anauliza.
21 21.
Ndio nataka nikuweke vizuri. 21:17.
21:17
inasema Mwanzo. Kwa sababu hapa ndio watu wanadanganywa sana. Sikiza vizuri. Ismaili
Mungu akasikia sauti ya kijana, sauti ya kijana.
Mungu akasikia sauti ya kijana ambao ni Ismaili.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri, sio Sara. Akamwita Hajiri ambao ndio amezaa Ismaili. Ismaili ndio firstborn wa Nabii Ibrahimu.
Kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni. Sikiza tena, Hajiri anaitwa na malaika kutoka mbinguni, anaambiwaje?
Akamwambia, una nini Hajiri?
Anaulizwa na malaika, ni nini uko nayo wewe Hajiri?
Usiogope.
Tena anaambiwa na malaika, wewe Hajiri usiogope.
Maana Mungu amesikia sauti ya kijana.
Sikiza, Mungu, Tulia, Mungu anasikia sauti ya Ismaili.
huko aliko.
Mungu mwenyewe anasikia sauti ya Ismaili. Sikiza alifanyaje hapo chini, teremka.
Ondoka.
Ondoka.
Ukamwinue kijana. Ukamshike mkononi mwako. Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Sikiza sasa, Mungu sasa anaanza kumbariki Ismaili. Kwanza Mungu anasema sauti ya Ismaili nimeisikia. Tena huyu Ismaili nitamfanya awe taifa kubwa. Malizia.
Mungu akamfumbua macho.
Akamfungua macho.
Naye akaona kisima cha maji.
Akaona kisima cha maji, ndio hiyo nakwambia inaitwa maji ya Zamzam. Iko mpaka leo Saudi Arabia.
Akakijaza.
Akakijaza.
Akakijaza kiriba.
Naam.
Maji akamnywesha kijana.
Teremka chini.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana.
Naam. Sikiza, Mungu akawa pamoja na Ismaili. Huyo kijana Mungu akawa pamoja na Ismaili. Yaani Ismaili ako pamoja na Mungu. Malizia.
Naye akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtawalia mke katika nchi ya Misri.
Sikiza, tunaambiwa Ismaili akakaa na
mamake
na Mungu. Rudi hapa. Mungu akakaa na mtoto. Yaani mtoto akawa na baraka za Mungu kwa sababu Mungu hajamwachilia Ismaili kwa sababu amembariki huyu Ismaili.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana.
Mungu akawa pamoja na Ismaili. So mtoto amelaaniwa, Mungu atakuwa pamoja naye?
Inawezekana kweli?
Haiwezekani. So huyu ni mtoto ako na baraka za Mungu kwa sababu Mungu alikaa pamoja na huyu kijana. So hii theory imeletwa na watu ya uongo, ya kudanganya watu ati Ismaili afai sijui nini. Hii ni theory ya urongo. Sawa? Ni theory ambayo haiexist. Injika swali lingine.
Haya, swali lingine.
Mimi nimeridhika kwa leo.
Haya, twende
Kama umeridhika, uko tayari kuwa Muislamu?
Sitaweza kuamua kwa siku moja, lakini ningependa vile nitakuwa na waona ndio nisikie vile mnazungumza, ndio nielewe mi peke yangu, maana unaona nimeona kuna change. Nimeona hapo kweli. Hata mimi nilikuwa nimewauliza, mimi ni Mkristo lakini nilikuwa nauliza Wakristo Waislamu saa 11 kanisani, wanaenda msikitini saa 7 jioni, hawezi kuwa ataenda kwa shetani, hiyo iwezekani. Sasa mimi nilikuwa naona hivi ni kama nadanganyagwa. Unajua ukidanganywa, kujua unadanganywa na umedanganywa miaka mingi, kuelewa ni ngumu kwamba unadanganywa. Maana naye dini, kuhama dini inakuwa ni ngumu, maana ni kitu ulianzishwa kuwa mtoto mdogo. Sasa unaweza kuwa bila kujielewa. Huyu mtoto unaona saa hii anaweza ongea lugha yote, lakini kuja kumubadilisha lugha inakuwa ni ngumu sana. Lakini ile akiwa mdogo ile aliongea ndio anaelewa. Lakini kulingana na vile umeniambia, nimeona nani amebarikiwa, maana umenisomea na Biblia, si Quran. Ukasema Ismaili amebarikiwa na kisima inaitwa Zamzam. Na mimi nimeamini, lakini sijaingia Kiislamu, lakini nitafuatilia
ujue zaidi,
nijue zaidi.
Ujue zaidi. Na hiyo ya kuambiwa Waislamu wataingia paradise sio story.
20 Mwanzo 17:20 inaeleza zaidi sana.
Na kuja hiyo 17:20. Nataka Qur'ani kusikia Waislamu wataingia paradise sio propaganda, imeandikwa. Na wewe uende uulize mchungaji wapi kwa Biblia imeandikwa Wakristo wataingia paradise. Ukipata ukuje unipige viboko 20 pale. 43:68 Qur'ani. Hii ya Waislamu kuingia paradise imeandikwa, sio story. Waislamu wanaenda paradise.
Angalia hapa.
Angalia imeandikwa.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Tena tunaambiwa hatutakuwa na shida siku hiyo,
Wala hamtahuzunika.
Wala hamtahuzunika.
Waja wangu.
Waja wangu.
Ambao waliziamini aya zetu.
Ambao waliziamini aya zetu.
Na walikuwa Waislamu kamili.
Na walikuwa ni Waislamu kamili.
Ingieni.
Ingieni.
Bustanini.
Bustanini.
Peponi.
Yani paradise.
Nyinyi.
Nyinyi.
Na wake zenu.
Na wake zenu.
Mtafurahishwa humo.
Mtafurahishwa humo. Waislamu wameahidiwa kwenda paradise. Sasa wewe nenda ulize mchungaji, wapi Wakristo wameahidiwa wataenda siku ya mwisho? Akikutolea kwa Biblia, kitu ya kwanza atakwambia piga magoti, uko na pepo ya maswali. Kama sio hivyo atakufukuza kanisani, kwa sababu anaona akili imeanza kufanya kazi. Wacha nikusomea mwisho hii ya Ismaili, twende kwa swali lingine 17:20, baraka alizobarikiwa ni nyingi sana.
Na kwa habari za Ismaili.
Angalia hapa, hii ni Biblia. Na kwa habari za Ismaili.
Na kwa habari za Ismaili nimekusikia.
Tena Mungu anasema nimekusikia kwa habari ya huyu Ismaili.
Nimembariki.
Rudia hapo.
Nimembariki.
Sikiza, huyu Ismaili Mungu anatamka kwa kinywa chake anasema nimembariki huyu Ismaili. Mwanzo 17:20. Rudia ndio asikie vizuri.
Na kwa habari za Ismaili.
Tena Mungu anasema kwa habari ya huyu Ismaili Mimi Mungu nimekusikia.
nimekusikia. Nimembariki.
Huyu Ismaili nimembariki. Malizia.
Nitamzidishia.
Tena Mungu anasema baraka yake mimi nitaizidisha.
Nami nitamuongezea sana.
Tena Mungu anasema huyu Ismaili nitamuongezea tena sana
sana, sana sana.
Na ndio unaona
atazaa masayidi 12.
Unasikia? Huyu ni mtu amebarikiwa na Mungu. Huyo sio mtoto wa mchezo, kwa sababu ni firstborn ya Ibrahimu, na Ibrahimu aliambiwa atakayetoka katika viuno vyako huyo nitambariki. Na Ismaili alitoka katika viuno Ya Ibrahimu.
vya Ibrahimu. Nami
kwa sababu alimuingilia Hajiri ndio akapata Ismaili.
Nami nitamfanya awe taifa kuu.
Unasikia Mungu anasema mimi Mungu nitamfanya huyu awe taifa kuu. Sasa we nitolee mahali popote. Isaka tunamwamini ni Muislamu ndugu yetu, wapi ameambiwa atakuwa taifa kuu? Aliyepatiwa awe taifa kuu ni Ismaili. Tena Mungu anasema huyu Ismaili atakuwa taifa kuu, tena nimembariki na nitamzidishia sana
sana sana.
Lakini kanisani unaambiwa Ismaili karaniwa nini, na huwezi somewa vitabu 17:20 Mwanzo.
Soma Mwanzo.
Nenda uulize mchungaji. Sawa eh? 20 Mwanzo.
Mwanzo.
Enda uulize mchungaji. Karibu kaka.
Karibu kaka.
Sikie swali yako.
Haya, leta yako tusikie sasa.
Mimi wananiita Salim, na wewe? Kaa tu hapa tu. Wanakuita?
Mimi naitwa Wesonga.
Waisonga.
Mundu wa Ingo.
Mtu wa Ingo.
Lete swali ya leo.
Mimi tunajua Mkristo.
Muislamu Mkristo? Lete swali.
Mimi najua Abrahamu. Alafu Abrahamu alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Na alikuwa na bibi wa kwanza mwenye tunaita Sara. Alafu sasa huyu mwingine alikuwa mfanyakazi wake. Ndio sasa akapitia kando ndio akapata ule mtoto mwenye unaitwa Ismail.
Alipita kando.
Sasa kupita kando, nataka tuende tu pole pole.
Eleza tu wazi.
Kupita kando ni nini?
Eleza tu wazi.
Akamchukua kuwa bibi yake. Apart ya pili.
Sasa ukichukua mtu awe bibi ya pili ni kupita kando ama ni bibi yako?
Kupita ama ni kuoa?
Hiyo. Sisi Wakristo tunajua bibi yake alikuwa Sara, mwenye walikaa for so long bila kupata mtoto. So
Kwani nyinyi wa Kristo kama bibi yake ni Sara akachukua mwingine akawa mke wake, si ni wake wake?
Hebu songa huko, songa huko. Na wewe songa huko,
Sasa ako na bibi wawili, shida iko wapi? Si hata wewe ukitaka unaoa bibi mwingine mnakuwa wawili.
Ni kama huyu sio bibi yake original. Hii huyu amekujia kando.
Sasa kama ngoja kidogo, kama sio original, Biblia inakubali ni original.
17 ngapi? mkewe.
Ngoja kwanza,
Acha Ndio sasa utanikosoa baadaye.
Akawa mkewe.
Ndio sasa Sara kasaa huyo mtoto mwenye tunajua huyo, alafu huyu mwingine akasaa huyo mwenye umesema Ismail. Ndio sasa tunaona hii vita ya Israel. Ndio naona kuna that difference wanapigana juu au nini walianzia kwa Abraham, Abraham akasaa, ndio sasa tukakuwa na that difference, ndio ukaona wakipigana hiyo vita yenye haiishi huko Israel.
Vita ambao wanapigana ni sawa na Kenya wakati Waingereza walikuja tukapigana nao kama Maumau. Sasa sisi ni watoto wa Maumau waliobaki. Wazee wetu wakapigana nao kuwafukuza kutoka pale, kwa sababu Wafalestini wamekuwa pale miaka yote.
Hawa Zionist wameletwa juzi. Kwanza ile nchi, hakuna duniani nchi ilikuwa inajulikana kama Israeli, imefomiwa 1948.
Ngapi? 20?
1948 kama sijakosea, ndio wameletwa pale na Uingereza. Tena Uingereza ilikuwa inataka kuwapeleka Uganda, Idi Amin Dada akakataa, ikakataliwa, sijui sio Idi Amin, sijui rais gani alikuwa, wakakataa. Ndio wakakosa mahali, kwa sababu Waingereza ndio wametawala Palestine. Wakakosa mahali ya kuwapeleka ma Zionist, wakawapeleka pale. Sasa wameletwa wakawa refugee. Soma historia, waliletwa na meli, walikuwa ni refugee, wakapokewa, wakapatiwa refugee camp na wale wa Palestine. Sasa wao wamekaa kama refugee, alafu wakamea pembe, wakaanza kuchukua nchi ya watu. Watu watapigana kwa sababu wanapigania nchi yao, haki yao, kwa sababu inataka kunyakuliwa.
Haki yao.
Vyenye Maumau walikuja, wazungu wakati walikuja hapa Kenya, waliwachukua wazee wetu wakawapeleka kwa kitu ilikuwa inaitwa kambi, kama una habari. Wakatolewa kwa mashamba yao wakapelekwa kwa kambi. Yaani tu kambi tunanemiwa, kambi moja, kambi mbili, kambi tatu. Na hiyo ndio makosa imefanyika, kwa sababu hata wakati tumepata freedom wazee wetu walibaki tu kwa kambi, hawakurudishiwa ile mashamba walinyang'anywa. Unaona? Sasa wazee wakati walikaa wakaona hapana, huu mzungu anatufinya sana, wakatandika. Walikuwa wanaitwa Maumau, lakini Maumau Waingereza waliname kama terrorist group. Kama una historia ya Kenya, Maumau ilijulikana kama terrorist group ya Kenya, lakini Maumau walikuwa terrorist?
Hapana.
Na
Lakini Waingereza walisema Maumau ni terrorist, na that's why Maumau mpaka leo haijawahi recogniziwa katika nchi ya Kenya. That's why watu waliopigana vita ya Maumau bado wanakufa wakiwa maskini, kwa sababu wakirecogniziwa watakuwa na compensation kubwa sana, watalipwa.
hawana haki kubwa.
So pale ndio unaona Palestine iko hivyo, ni watu wameletwa wanataka kukunyang'anya kitu yako, utanyorosha naye.
So Israel ndio waliletwa ama ni Palestina?
Wale wameletwa ni Mazionist. Pale kuna group mbili, Mayahudi wale original hawana shida kubwa. Kuna wale Mayahudi wanaojua na wanatetea, wanasema ni makosa. Kuna watu wanaitwa Mazionist ambao ni mzalishano ya wazungu na Waisraeli, hao wamezaana, wanaitwa Zionist.
Hata wengi si Waisraeli,
Wale Zionist ndio wanataka kuteki ile mji, kwa sababu unasikia wanasema Jerusalem ni yetu.
ni wazungu,
Wewe utakujaje useme kama Nairobi ni yako? Wao wanasema Jerusalem ni yetu, tunataka kuchukua. Unachukua hao watu unawapeleka wapi? Na uliwapata pale.
na ulikuwa refugee kwao.
Na ulikuwa refugee, umeletwa 1948. Unajua history does not forget.
Najua ni 1948 wakikuja
Ndio wameletwa. Na wameletwa na meli.
Walianza 1917.
kutoka German.
Yes.
Kwanza wameua, kumbe historia unajua, wameuawa na mtu alikuwa anaitwa Hitler.
Kumbe unajua
Hitler
Amewachinja na wengine anawachemsha kwa nini?
kwa mafuta
aliua elfu nini
Milioni sijui nini.
milioni 10 na kitu,
sijui 6,000.
Walikuwa wengi sana, aliwaua.
wengi ameua wengi,
Aliwaua wengi sana. Ule alikuwa anaitwa Hitler.
Ndio katoka huko kakuja huku.
Sasa wazungu wakaona hao watu wanauawa na hakuna nchi inawapokea, wakipelekwa huku wanakataliwa.
dunia yote ilikataa.
Sasa ikabidi wawachukue kwa sababu Hitler alikuwa anawamaliza kabisa. Wachukuliwe watafutiwe nchi. Ikasemekana waletwe Uganda. Uganda ikakataa. Wakasema hapana, wacha tuwapeleke Palestine. Palestine wakawapokea kama watu wazuri, wakasema kujeni tu, mko na shida. Wakati wamekaa pale wakamea pembe. Sasa wanataka kuchukua miji ya wenyewe kwa sababu wamemea pembe.
We kama Idi Amin angekubali tungekuwa na amani hapa.
Hatungekuwa na amani, tungekuwa na shida sana. So wale ni mikora ambao wanataka kuiba vitu ya wenyewe. Na nipata vizuri. Na ukikaribishwa mahali ni kama wazungu tu vyenye walikuwa wamekuja Kenya, wamechukua mashamba yote ilikuwa ni yao. Maumau akasema hapana, hapa hatulali. So ndio unaona wanapigwa waondoke katika sehemu ya wenyewe kwa sababu wanaenda kudhulumu watu, na ndio unaona ni watu wanafanya ufisadi mkubwa sana, wanaua watoto, wanaua nini, alafu wanajifanya ati wao ndio wanaonewa na wana silaha. Wewe unapigaje watu ambao hawana hata bunduki, hawana nini? Palestina hawana hata serikali, lakini wanawanyorosha kila siku. So ile vita iko pale, ina historia kubwa sana.
Historia kubwa.
Na kitu ingine Wakristo hawajaijua, Wayahudi wana chuki kubwa sana na Wakristo, hataki kusikia hata Mkristo. Katika huyo Israeli iliyofomiwa, Wakristo ni 2%, hata wajafika 2%, kwa sababu hawapendi Wakristo. Lakini nyinyi huku nje mnadhani kuwa Wayahudi wale wako pale ati ni marafiki, ati ni mandugu zenu.
Ni mandugu zenu. Ai.
My friend, hataki hata kuwaona Wakristo. Wanasema Wakristo ni wapagani.
So unasema Israel Christian ni
Leta swali lingine, nitakuja kwa swali yako.
Yako tulia naye.
2%, the rest ni Waislamu.
Kuna Waislamu wako almost 8% ama 10%. Au wengine ni kanisa ya ni dhehebu inaitwa Judaism. Ndio wengi. Wale wanajiita Judaism, inajiita Judaism ambayo ilianzishwa baada ya Yuda. Ndio inajiita Judaism, ndio kubwa, ambao wanavaa kakofia kako hivi round, alafu wanaenda kwa ukuta wanafanya hivi kwa ukuta.
Kadogo hapa.
Hao ndio wengi. Ya pili ni Waislamu. Wale Ni Wakristo, kwa sababu kwanza wao wakiona Mkristo wanasema ni mpagani. Lakini nyinyi mkiwa huku mnasema tunapenda Israeli ni ndugu zetu wapi? My friend, fanya research utaona.
Fanya research, soma vitabu
Leta swali lingine. Alafu kwanza sisi hatujui mtu anaitwa Abrahamu. Unajua wewe umesema Abrahamu. Abrahamu hakuna, ukisikia Abrahamu hiyo ni mtu alibadilishwa, alikosa 17:3 Mwanzo. Wewe unajua unasema Abrahamu. Abrahamu hiyo jina ilitolewa kitambo sana.
kabisa.
Sisi tunamuita Ibrahimu. Na ndio unaona Waislamu wanatumia Ibrahimu, lakini nyinyi Wakristo bado mnatumia Abrahamu.
Haya, Ibrahim, angalia sasa,
Hakuna Abrahamu. Sikiza 17:3 Mwanzo.
Inasema Abrahamu
Abrahamu sasa hiyo
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi, akapeleka uso wake chini. Akafanyaje?
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
Mungu Malizia. Wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Sasa nyinyi Wakristo bado mmebaki na ile Abrahamu, na ilibadilishwa kitambo.
Na kumbe imebadilishwa
Ndio unaona Mkristo unaitwa nani? Abrahamu. Abrahamu ilibadilishwa. Sisi Waislamu tunapatia watoto wetu jina Ibrahimu, kwa sababu Mungu anamwambia hutaitwa tena Abrahamu, hiyo nimeicancel, utaitwa Ibrahimu.
Ibrahimu, Ibrahimu
Lakini wewe Mkristo bado uko na ile ya zamani.
ya zamani
Alafu wewe unasema ati alichukua mke, lakini wewe unaona si kama mke. Biblia inatambua ni mke wake.
kabisa.
Huyu Hajiri ni mke wake. 16 Mwanzo.
16:1, nianzie 3 ama 1?
Anza 3. 3 juu ya time tumalizie haraka haraka.
Oh, tuanzie 3 eh. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe
Sarai mkewe Abrahamu. Naye akampa Abrahamu mumewe.
awe mkewe.
Hebu angalia hapa.
Angalia hawa, awe mkewe.
Si sikiza.
Ameiti ama
Si hebu rudia hapo nyuma.
Rudia nyuma.
Huko nyuma hujasikia?
Rudia nyuma tena.
Rudia pole pole, aende pole pole asikie.
Sarai mkewe Abrahamu
Sara mke wa Ibrahimu
akamtoa Hajiri Misri
akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake.
mjakazi wake.
Alafu huyu Hajiri hamjaielezwa ni nani. Hajiri alikuwa ni mtoto wa mfalme.
Ni mtoto ya mfalme bana, mfalme
Ilikuwa ni zawadi Ibrahimu amepewa wakati ameenda Misri.
wakati ameenda Misri,
Tena Hajiri ametoka hapa Afrika bana. Nyinyi hamna hii habari. Sasa sikiza, Sara mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mumisri, akafanyaje?
mjakazi wake.
Alikuwa mjakazi wake, yani mfanyikazi wake, akafanyaje?
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abraham mumewe
Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, sio awe mjakazi tena.
awe mkewe.
Sasa amepanda cheo, anakuwa ni mke wa Ibrahimu. So Ibrahimu anakuwa kwa wake wawili.
Basi wake wawili,
Ibrahimu sasa akafanyaje alipokuwa ni mke wake?
basi akamwingilia Hajiri,
So Ibrahimu alipojua huyu sasa ni mke wake, ndio akamuingilia. Hajamuingilia akiwa mjakazi, amemuingilia akiwa mke wake, kwa sababu Ibrahimu ni rafiki ya Mungu, hawezi kuzini.
naye akapata mimba mke wake,
Nanielewa, hawezi kufanya zinaa, anamuogopa Mungu. So
na ni rafiki yake,
amelala na Hajiri wakati ni mke wake. So kilichozaliwa ni halali, ndio unaona Mungu anakitambua
ni halali
So alilala na yeye baada ya Mungu kumpatia akuwe
na mke wake awe mke
awe mke
mke wake.
wake, yeah.
wake.
Akiwa mke wake, sio akiwa mjakazi.
Umeelewa?
Anielewa?
Hakunyemelea wakati
Hiyo ni uongo sasa.
Hawezi nyemelea. Ule ni ndio nakueleza
Hiyo hakuna.
sio uongo, ndio sasa nataka ufafanue hapo.
hakufanya hivyo. Unajua wachungaji labla walikuambia hivyo, lakini hakunyemelea kwa sababu ule ni nabii wa Mungu, ana heshima zake. So Ibrahimu hakufanya kosa yote, alilala na mke wake. Karibu katika Uislamu.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Karibu.
Karibu katika Uislamu.
Huyo kuna swali.
Kuna swali moja.
Maswali bado.
Maswali bado.
Bado eh? Haya, ngoja atamaliza.
Uko na ingine? Lete hiyo ingine alafu nikuje kwa mzee wangu.
Mbona Waislamu nyinyi hamna pupa na sadaka? Maybe watu wakiingia kwa msikiti alafu msanyasanye pesa hiyo sadaka msaidie watu wengine, mbona hamuna hiyo?
Asante. Swali yake nzuri sana.
Swali nzuri hamna pupa, hatuna pupa na sadaka.
Unajua maswali Pupa na sadaka. Maana yake mnachukua sadaka mnaweka kwa mfuko. Qur'ani inasemaje? Sadaka sio haki yetu ya kuchukua kwa msikiti. Na ndio unaona msikitini hakuna mambo ya hiyo sadaka, kwa sababu sadaka ni haki ya kupewa nani? 9:60 Qur'ani, muonyeshe.
9
60 Qur'ani. Sadaka ni mali
inaanza na sadaka. Sadaka.
Sadaka.
Sadaka.
Sadaka Sikiza, Mungu asaweka kila kitu open.
hupewa watu hawa.
Sadaka inapewa watu gani?
Mafakiri, na maskini.
mafakiri Na maskini. So katika msikiti tusafundishwa sadaka inapewa mafakiri. Fakiri ni nani? Ni mtu hana mbele wala nyuma, ndio anapewa sadaka. Na masikini, na wewe ndio unafaa kupeana na mkono wako kwa masikini. So ukiwa kwa msikiti ukiangalia uone hakuna maskini, toka nje tafuta maskini, nenda mpe sadaka yako, ndio utabarikiwa na Mungu.
So which means huko fungu la kumi hakuna.
Katika msikiti hakuna fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi ni wizi, ni kuibia masikini. Fungu la kumi ukitoa inafaa ipewe masikini, sio tajiri. Na fungu la kumi hakuna kitu inaitwa fungu la kumi, inaitwa zaka, inatolewa mwaka mara moja. Hii ilitengenezwa na wachungaji ati mshahara yako unatoa fungu la, kwani wao ni KRA? Ati mshahara yako kila mwisho wa mwezi anatoa 10%.
Siende afanye kazi.
Utoe ubarikiwe.
Utoe ubarikiwe, kwani yeye hataki baraka? Wewe ukitaka baraka, hakuna kitabu inasema ati kuna mchungaji ako na baraka. Baraka ziko na babako na mamako. So ukitaka baraka, nenda kwa nyumbani kwenu, kwa babako na mamako.
Nenda nyumbani.
Kama babako hayuko, babako mdogo yuko. Kama babako mdogo hayuko, kuna mule mzee basi pale nyumbani.
Mjomba yuko, shangazi yuko.
Enda waambie niko na hii kitu, naomba tu mseme mnibariki tu. Unaona? Baraka unaipata nyumbani,
Sio kwa mchungaji.
Sio kwa mchungaji.
Ai.
Mtu anatembea na Range Rover ndio anakubariki, my friend. Wewe utaibiwa mpaka uende na miguu tupu. Tena Yesu amekataa mambo ya sadaka. Sadaka ni wizi, hiyo ya kupatia titajiri. Hivi wewe unapata, kuna mchungaji mmoja nimemwona amesema kwanza hataki sadaka ya 500, yeye anataka 1000. Ametaka hiyo 500 mpelekee waganga kwa sababu ameshiba. Naona sadaka inafaa kupewa masikini, na ndio unaona katika Ukristo mnakuwa na masikini wengi kwa sababu nyinyi mmegeuza, mnapatiana sadaka kwa matajiri. Mtu anatembea na Range Rover alafu wewe unapelekea 1000. Kati ya wewe na yeye nani atakuwa na akili? Yeye ako na Range Rover na anaishi Karen, wewe tunaishi na wewe hapa Soweto, alafu unachukua 1000 unampelekea ati akubariki.
Iko shida gani mtoto?
Kwani yeye ndiye ako na nani? Alisema mchungaji ana baraka? Hamna. Nyinyi mmekosa baraka kwa sababu hamjaenda kwa wazazi. Mungu ndio anabariki, lakini unabarikiwa ukifanya nini? Ukisaidia wanyonge, sio kusaidia wadosi. Wewe saa hii unaenda mwingine nimepatana naye pale ako na Range Rover ya 38 million, alafu uende umpelekee 5,000. Hiyo Range Rover ya 38 million hata ukiweka 5,000 haiwezi toka hapa mpaka Runda, inazimikia barabarani, inataka full tank. Lakini hizo 5,000 ukipatia mama hapa kijiji hapa Soweto, umwambie hii ndio sadaka yangu, naomba Mungu anibariki, shika, atalipia mtoto school fees na atanunua uniform Januari, hatateseka na atasema Mungu bariki huyo mzee amenisaidia. Biblia inasemaje kuhusu sadaka na kuhusu fungu la kumi?
Asante sana. Fungu la kumi.
Kwanza tuende kwa fungu la kumi, maanake hapo ndio naona watu wanadanganywa sana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati 14:22.
Kumbukumbu 14:22.
Msomee aone kabisa, hapo ndio mnaibiwa na hamwezi somewa hapo. Hiyo ni wizi mnachezewa.
14:22 Kumbukumbu la Taurati.
14:22.
Usiache kutoa zaka.
Sikiza vizuri. Tena iko vizuri, usiache kutoa zaka. Zaka inatolewa mwaka mara moja na ukitoa unapea maskini. Malizia.
Usiache kutoa.
Wacha na huyo. Endelea, endelea, endelea baba.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Sikiza, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Hiyo zaka ya fungu la kumi inatolewa namna gani? Malizia.
Katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka.
Sikiza, Inatolewa baada ya mwaka, sio kila siku.
Baada ya mwaka.
Angalia, Kumbukumbu ya Taurati 14:22 inasema fungu la 10 ya zaka yako unatoa baada ya mwaka, sio kila mwisho wa mwezi.
sio kila mwisho wa mwezi. Mwaka baada ya mwaka.
Na kama kuna mtu anasema itolewe kila mwisho wa mwezi, anipatie na huyo mchungaji atuletee. Malizia, bado nataka umalizie. Tulia kwanza, malizia kwanza Ali, malizia, nataka tuende mpaka chini. Inapewa nani sasa? Malizia.
Nawe Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako.
angalia hapa, Wewe ndio utakula kwanza.
Kwanza uanze kukula. Mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Naam.
Zaka yake, zaka ya nafaka zako.
Naam.
Na divai yako.
Naam.
Na mafuta yako.
Naam.
Na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe.
Naam.
Na kondoo.
Naam.
Ili upate kujifunza kumcha Bwana.
Teremka chini.
Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu. Yani huko mahali unapeleka ni mbali.
Naam.
Mno. Nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno. Atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake.
Naam. Naam.
Hapo atakapokubariki Bwana Mungu wako.
Tena Mungu ndo anakubariki, sio mchungaji. Malizia boss. Malizia. Malizia. Malizia, soma nani?
Kana.
Endelea baba.
Inasema Bwana Mungu wako
Kuna pointi nataka hapo chini. Teremka.
Apakalishe jina lake.
Naam.
Hapo atakapokubariki Bwana Mungu wako, ndipo utazibadili ziwe fedha.
Naam. Naam. Sikiza, ukibadilisha ziwe fedha, kwa sababu ilikuwa inatolewa chakula, inawekwa mahali watu wanakutania, inawekwa kila maskini anakuja anachukua. Malizia chini.
Na nafunga zile fedha, ufunge zile fedha uende nazo mkononi mwako.
Naam. Naam.
Hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotumaini roho yako.
Naam, kuna pointi nataka hapo chini.
Tunaenda bado.
Your time.
Ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako.
Naam.
Tena furahi na wewe na nyumba yako.
Teremka.
Na Mlawi aliye ndani ya mlango yako.
Teremka.
Usimwache, kwani hana fungu.
Naam.
Wala urithi pamoja nawe.
Naam.
Kila mwaka,
Kila mwaka nataka uangalie hapa sasa.
Kila mwaka, watatu,
Kila mwaka kila mwaka watatu, mwisho wa mwaka watatu, sio kila mwezi.
mwisho wake, Toa fungu la 10 lote.
Sikiza, rudia hapo asikie. Fungu la 10 haitolewi kwa kila mwezi. Rudia.
Toa fungu la 10 lote.
Sikiza, fungu la 10 linatolewa mwaka mara tatu. Malizia hapo.
Toa fungu la 10 lote.
Toa fungu la 10 lote
la maongeo yako ya mwaka huo.
Ya mwaka huo. Unasikia, sio ya mwezi, ya mwaka huo utoe fungu la 10 Alafu utapeleka wapi?
ulioweka ndani ya mlango yako.
Malizia.
Na Mlawi, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima.
Sikiza, wale watu unapatia. Unasikia? Rudia vizuri asikie. Ni watu na mgeni na yatima ndio wanafaa uwapatie, sio mchungaji.
Na mgeni na yatima Na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Na mjane Aliyefiliwa na mumewe ndio inafaa apewe hiyo fungu la 10, sio kwenda kupatia mdosi anayeishi Karen. Unasikia? Sio mdosi anayeishi Karen. Malizia.
Walio ndani ya mlango yako.
Tena unaanza nyumbani, sio unaenda kutoa huko nje. We utaendaje kutoa sadaka wakati sister yako ama brother yako ako na shida?
Na wale
Mungu hawezi kubariki. Unaambiwa kwanza unaanza nyumbani, ukimalizana ndio unatoa huko nje.
Na waje wale na kushiba,
Na wakuje wakule na kushiba, sio mambo ya kupeleka.
Ili kwamba Bwana Mungu wako Akubarikie katika kazi yako yote na mkono wako uifanyayo.
afanyeje? Unasikia, Tulia, ukitaka ubarikiwe na Mungu. Hii ni Kumbukumbu ya Taurati 14:22.
14
Na anaweza kuja 14:22 uteremke mpaka chini. Inakuelezea kila kitu.
Anzia kuanzia 20.
Ukitaka baraka za Mungu unaambiwa upatie masikini, Upatie mayatima, Upatie mayatima na upatie wale wageni waliokuja, kwa sababu mgeni huwa anakuja anakatikiwa, lakini sio upelekee mchungaji wanone na bibi yake na wewe unakonda.
Mpaka 28. Wajane.
Ni kweli.
Hiyo hakuna. Na Yesu maisha yake hajaichukua sadaka. Na kama kuna mtu anasema Yesu hasaichukua, na wanafunzi wa Yesu hawajaichukua sadaka, kwa sababu sadaka ni mali ya maskini.
Sawa.
Na ukiona mtu saa yote anahubiri leteni sadaka, huyo ni mwizi anataka kukuibia. 12:7. Kuja dada, kuja dada.
Aya, njoo dada.
12:7. 12:7. Yesu anakataa mambo ya sadaka.
Mathayo.
12:7. Alafu kuja hapa, kuja hapa dada. Nataka tuelewane vizuri, twende pole pole. Mimi wananiita Salim, wao wanakuita nani?
Cynthia.
Cynthia. Swali yako ni gani?
Ukisoma Malaki chapter 3 verse 10 inasema, leteni zaka katika nyumba ya Bwana na msiache nyumba ya Bwana ikiwa empty.
Kabisa.
Hizi zaka ni gani?
Hii zaka ni hizi unaambiwa unalete, kama we unalima mahindi unaleta, kama mimi nalima mchele naleta.
Mahindi.
Ukilete katika hiyo nyumba ya Bwana, anayefaa kukula ni maskini, sio mchungaji. Unanielewa?
Umeelewa?
So anayefaa kula si ati mtu anatembelea Range Rover alafu wewe unampelekea 5,000. Hiyo ni wizi ambao na nyinyi wamama ndio mnaibiwa. Unanipata? Alafu hauwezi kutoa sadaka kama mamako ako na shida, babako ako na shida, ndugu yako ako na shida.
Umeelewa?
Unaanza nyumbani. Charity begins at home.
At home.
Kwanza uanze nyumbani, watu wako sawa, alafu uangalie maskini wa jirani. Wale watu ambao wako na shida ndio utabarikiwa na Mungu. Lakini nyinyi mnatajirisha watu wawili watatu, mnaokota sadaka yote, unaambiwa utabarikiwa na bibi yake, wanatembea na gari kubwa kubwa, na kukipita hawezi beba wewe, kwa sababu anaona hata akili hautumii vizuri, kwa sababu unamtajirisha.
Na huwezi toa sadaka kama baba yako na mama yako ni maskini.
Pili, hauwezi. Na hauwezi barikiwa na mchungaji. Unajua watu wana confuse. Hakuna mchungaji anaweza kubariki, hakuna baraka wachungaji wako nazo. Baraka iko na Mungu, anakubariki kupitia wazazi wako.
Pitia wazazi.
Kama wazazi wako hai, enda wafurahishe, utapata baraka.
Sawa.
Wakikubariki wazazi, kwisha, wewe umebarikiwa. Lakini ati baraka ya mchungaji, my friend, hakuna hiyo. Na hakuna andiko inasema mchungaji anabariki.
Sawa.
Lingine,
Karibu sana.
Tete.
kuna part kwa Biblia inasema Yesu wale watu walimpokea Yesu aliwapa nguvu ya kuwa wanawake, meaning aliwapa ile nguvu ya kuvunja mapepo na kubariki wengine.
No, yeah.
Hivyo ndio kuna verse inasema.
Ya kubariki hakuna. Kama iko utanitolea. Pili, hii mapepo, hii kutoa mapepo, hii pia ni ujanja.
Toa kwa Biblia tu.
Ukitoa pepo kwa jina ya Yesu, Yesu anasema unaenda motoni. 7:21 kitabu cha Mathayo. Pili, hii pepo dada, nataka uelewe vizuri, kwa sababu mimi nimeona rais wa Kenya akienda kanisani, nimeona makamu wa rais akienda kanisani, nimeona mkubwa wa Equity anaitwa Mwangi sijui akienda kanisani.
Sikiza sasa.
Mimi sijaiona ikisemekana receive in the name of Jesus wakianguka, hapana. Lakini wale watu wanga wanaanguka, anaulizwa swali, umetoka wapi?
Ni maskini.
Natoka Soweto. Unatoka wapi? Natoka Kariobangi.
Kariobangi.
Kwani maskini ndio, kwani ngoja Ali, nataka aelewe.
Kawangware. Ai.
Kwani masikini ndio anapatangwa na shetani tu? Kwani huyu shetani anachukiaje maskini? Hapatangi matajiri. Kwa sababu kama ni kweli yuko hiyo shetani mnasema, ingekuwa hata hao matajiri wanaanguka. Mimi sijaiona Karen watu wakianguka Karen, Mathare ndio wanaangukanga na hapa kwetu Soweto.
Wanakuwa wameshiba hawezi anguka.
Haya, haya, sika.
Oh, kumbe watu wakishiba waanguki.
Wakishiba hawaanguki. Haya, kila haya basi imeadhiniwa Sheikh, imeadhiniwa.
Wameshiba githeri.
Imeadhiniwa. Wacha tumalize aya moja ndio tuende.
Aya moja tuende hiyo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Yesu anasema hawa watu wa kutoa pepo kwa jina yake wanaenda motoni. Sikiza, sio kila mtu aniambia.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Yesu. Wewe Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo,
In the name of Jesus, pepo toka. Wanaotoa pepo kwa jina la Yesu ni Waislamu ama ni Wakristo?
Wakristo.
Sikiza, Yesu anasema na kwa jina lako wewe Yesu
na kwa jina lako kufanya muujiza mengi.
kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia
Yesu ni siku ya mwisho anaambia hawa watu waliofanya miujiza kwa jina lake.
dhahiri, sikuwajui nyinyi kamwe.
Yesu anasema hawajui.
Kamwe.
So ukiona mtu anafanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu anasema hamjui.
Hamjui.
Malizia chini.
Ondokeni kwangu.
Yesu anawaambia wale walikuwa wanafanya ati miujiza kwa jina la Yesu, ondokeni kwangu
nyinyi mtendao maovu.
Nyinyi ambao mnatenda maovu. Kwa nini? Wacha nimalizie dada na kitu moja. Kuna mtu ambaye mnamuitanga sijui, nasikianga tu akiitwa na watu sijui ati prophet nini, na ni uongo, ako na ndevu kubwa. Alikuwa na mkutano hapa Eldoret. Anasema anaponya viwete. Wewe tulia.
Ngoja usiseme.
Tutafanyiwa defamation, mimi sitaki hiyo. Alikuwa anasema anaponya viwete na anakatakata hiyo. Tukawa na mbunge namtaja kwa sababu ni mtu anapendwa na watu, anaitwa Sankok. Kama unamjua Sankok, ako katika hii ya East Africa, ni mbunge amechaguliwa katika East Africa.
Ni kiwete.
Anakuanga yeye ni mlemavu. Akamwandikia katika Twitter akamwambia, naona unaponya watu hapo Eldoret, na mimi Wakenya wote wanajua mimi ni mlemavu, wacha nikuje uniponye ndio Wakenya waamini. Mkutano ilifungwa kwa sababu wale ambao uwanga wanaponywa ni watu wa kutengenezwa.
Hakuendelea.
Wewe ni akuuliza, mtu anakuja anasema mimi nimezaliwa kipofu sijaiona, anaambiwa in the name of Jesus fungua macho, anafungua, anaulizwa ile ni kala gani, anasema ni red. Wewe na mimi tulichapwa na mwalimu ndio tujue red na purple, ama hukuchapwa?
Tulichapwa.
Na huyu amefungua macho leo, amejuaje hii ni red na hajaisoma na hajaiona?
Na hajaiona.
Hiyo ni uongo.
Haya, tukutane kesho.
Sasa unaona kesho